Mipango mizuri, mikakati mizuri, usimamizi mzuri ni nguzo muhimu sana katika biashara yoyote ile. Ndivyo ilivyo katika video production. Kama utaweza kuwa na hizo nguzo kuu tatu, biashara yako ya video production itakuwa nzuri sana na utafikia malengo yako. Naitwa Nyaso, karibu sana katika series yangu ya tatu ambayo naenda kukuelezea vifaa muhimu vya kuanza navyo katika video production. Kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu, lakini pia kutupa support tuendelee kutoa video zaidi za mafunzo ili wewe na mimi tuweze kushare maarifa na kufikia pale ambapo tupo tunafikiria. Kifaa cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni kamera. Kamera ndo kila kitu katika video production. Sasa ni kamera gani unatakiwa kuimiliki? Tuna makampuni mengi sana yanayotoa bidhaa hizi za kamera. Kuna Nikon, kuna Canon, kuna Panasonic, lakini pia bado tuna Sony. Hayo yote ni makampuni yanayotoa kamera. Sasa swala la kamera gani nzuri ni kuuliza watu wa kushauri, ma expert au watu ambao wamesha involve kwenye video production au wapiga picha, wanakushauri, wanakuambia ni kamera gani ya kuanza nayo. Ila haraka haraka unapaswa kuanza na kamera ambayo itakuwa na megapixel 18 na kuendelea. Hiyo ni kamera ambayo inaweza kutolea kazi nzuri kwa kiwango cha kawaida, lakini unapaswa kumiliki kamera ambayo iwe nzuri zaidi ya hapo, megapixel 24 mpaka 48 kule. Kwa hiyo itategemeana na bajeti yako. Na pia usipaniki sana kutafuta bajeti kubwa katika swala la kamera. Kumbuka unaenda kufanya kazi gani ya video production ndio itadetermine kamera ya kuweza kuimiliki. Kifaa cha pili unachotakiwa kuwa nacho katika video production cha muhimu zaidi ni swala la lens. Sasa katika lenzi tuna lenzi za aina mbili. Kuna fixed lens na zoom lens. Kwa mfano hapa kwenye hii kamera, hii lens iliyopo hii lens hii ni zoom lens ambayo ina milimita, inaanzia milimita 70 mpaka milimita 300. Fixed lens ni lenzi ambazo zinakuwa na milimita ambayo ni moja tu. Kwa mfano inakuwa labda milimita 35, milimita 50, milimita 85. Hiyo ni fixed lens. Je, tunapata faida gani kutoka kwenye hizi lenzi mbili? Cha kwanza ni vizuri ukazimiliki zote, ukawa na zoom lens, ukawa na fixed. Uzuri wa fixed lens, kwa mfano hapa nina milimita 50. Hii hapa. Hii milimita 50, milimita 50 hii ni nzuri sana katika kufocus object. Inatoa video nzuri na ina quality nzuri sana. Hasara yake tu kama una eneo dogo la kuweza kushuti, labda ni chumbani, inahitaji eneo ambalo litaendana na milimita zake. Kama ni dogo itakuhangaisha sana. Hasara yake nyingine, hii lenzi milimita zake ni 50 fixed. Kwa hiyo kama una shoot object ambao wanatofautiana umbali, yenyewe ina focus kile cha mbele. Kwa hiyo kama kitu kipo mbali zaidi ya kingine, inakiwekea blur, yani ina drop background. Ndo hasara ya hii, ila ni nzuri katika kufocus na ni nzuri sana katika kutoa video zenye quality. Hizo ni fixed lens. Kuna 35, 50 na 85. Unaweza kuamua wewe unaimiliki ipi kwa malengo yapi, ila ni muhimu kawa nazo zoom lens na fixed. Faida ya kuwa na zoom lens, kwa mfano hii ni zoom lens ambayo inaanzia 28 mpaka 80. Kwa nini ni zoom lens? Ni zoom lens hii inakusaidia kuchukua object au kitu ambacho kiko mbali unakivuta. Kwa hiyo ina uwezo wa kuzoom ukakivuta kitu ambacho kiko mbali kikasogea karibu zaidi kwa umbali unaotaka wewe. Kwa mfano hii hapa ya 28 80, kwa hiyo inaanzia milimita 28 umbali wa kitu inaenda mpaka 80. Ni tofauti na lenzi ambayo inaweza kuanzia 18, maanake 18 inakuruhusu kushuti kwenye chumba kidogo zaidi. Chumba kidogo unaweza kushuti na ukafanikiwa tu, ila hii 28, chumba ambacho ungechukua kwenye 18, kuanzia 18 labda kuelekea mpaka 50, hii hapa inahitaji ukubwa kidogo ili uweze kushuti na hii hapa. Hivyo hivyo ni sawa na hii hapa zoom lens ya 70 mpaka 300. Hii nayo inahitaji chumba ambacho ni kikubwa zaidi Tofauti na lenzi ambayo ungeitumia ya zoom lens kuanzia 28 mpaka 80 au standard lens ambazo zinakuja na kamera kuanzia 18 mpaka 55. Ni tofauti na hii 70. Hii 70 inahitaji chumba kikubwa ili uanze na milimita 70 kwa ajili ya kushuti mpaka huko 300. Kwa faida yake kubwa zaidi unaitumia kushuti vitu vilivyo mbali au kupiga picha za mbali zaidi kwa kuzumu. Ukiwa unaivuta tu yenyewe inakuletea, inafunguka na ukirudisha inarudi. Kwa hiyo kifaa cha pili nilichokueleza ndicho hicho, unatakiwa uwe na lens. Lens unazotakiwa kuwa nazo, unatakiwa kuwa na zoom lens na fixed lens.